Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Isaac Kalama, nakaribisheni katika kipindi cha siku ya leo, ama nakaribisheni katika channel hii Baba wa Imani TV. Baba wa Imani TV, kama hujaweza kusubscribe, please subscribe Baba wa Imani TV. Nashukuru wote ambao wameweza kusubscribe, wameweza kusupport, na kipindi hiki kinasimamia mambo mengi ya roho, mambo ya kutiana moyo, mambo ya kuwekana moyo katika imani na kazi pia zile ambazo Mungu huwa tunazifanya ili kwamba tukaweze kumuinua jina la Bwana tukaweze kuinuliwa. Siku ya leo na tumeweza kutembelea sehemu ya Kajiado ambao ni Mbisili. Sabbath School hii ni Kumba Sabbath School ambayo iko chini ya kanisa la Mbisili, na kuna ushuhuda ambao mfupi ambao tutaweza kuona kazi za Mungu mahali hapa ambao zimeweza kufanyika. Basi kabla mambo yote, wacha tukaweze kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya dua. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kutubariki, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, jina lako likaweze kuinuliwa. Wasaidie wote ambao wameweza kufanya weka mkono kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali hapa, wabariki waingie hapo watokapo, na pia wale wengine Bwana, kazi yako ambayo imesalia ukaweze kututia moyo ili kwamba tukaweze kufanya kazi hii kwa nguvu na ujasiri. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi wapendwa, ningependa kuwakaribisha katika kipindi hiki. Hapa nipo pia kuna mzee mmoja ambaye tuko na yeye. Hii ndiyo Sabbath School ya Kumba. Hili ndio kanisa la Sabbath School ya Kumba. Hebu angalia jinsi lilivyo. Hii ni Sabbath School ya Kumba. Hii kanisa ni ya One Day Church. Mzee, wacha kabla hatujaendelea, wacha tukaweze kuongea na mzee kwa sababu naona mzee mmoja hapa. Mzee, kwa majina yako na unajulikana kama nani?
Kwa majina yangu najulikana kama Daud Florian.
Daudi Flora. Daudi Flora, unatoka sehemu gani?
Natoka sehemu za Bukoba, Tanzania.
Bukoba ni mkoa gani huo?
Mkoa wa Kagera.
Kagera. Huyu ni mkazi wa Kagera kule Kagera, na ila umekaa kwa muda gani hapa sehemu?
Hapa sasa hivi na miaka kama 5-6 hivi.
Okay. Kwa hivyo hapa ako katika chini ana huwa wewe ni mshirika wa hii Sabbath School eh?
Mimi ni mshiriki wa hii kanisa wa Sabbath School hii ya Gumba, kwa iko chini ya Bisri.
Iko chini ya Mbisili eh?
Uongozi wa Bisri.
Okay. Basi chini ya Mbisili hapa mko kama washirika wangapi hapa?
Washiriki ambao wako hapa wako 13, 14. 13 au 14.
13 ama 14? Okay. Na mchungaji wenu ni nani?
Mchungaji wetu ni Pastor Samuel.
Samuel. Na mzee wenu wa kanisa?
Sasa hivi mzee wetu wa kanisa tunaye Wilson Kipkei.
Ambaye anasimamia hapa. Okay. Na mzee
akisaidiana na Eric Mwendwa.
Wewe ulizaliwa kuwa Mkristo ama uli
Mimi nilizaliwa katika dini ya Roman Catholic.
Roman Catholic.
Lakini baada ya kukaa kusoma soma vitabu nikaja gundua kwamba si kweli, kuna mara inakwenda kinyume. Ndio nikabahatika, nikabatizwa, nikafundishwa, nikabahatika, nikafundishwa, nikabatizwa, nikawa mshiriki wa Seventh Adventist.
Oh, ukapokea imani hii ya ukaokoka. Okay. Na nasikia kwa zamani pia ulikuwa mlevi hivi.
Mimi nilikuwa mlevi, sio mlevi wa kusema, nilikuwa mlevi haswa, nilikuwa navuta sigara na kunywa pombe, na pombe sio nilikuwa nakunywa kwa kununua, nilikuwa natengeneza inalala kwa kichwa yangu hapo kwa mtungi.
Ala, ulikuwa unatengeneza?
Natengeneza mwenyewe.
Kwa hivyo kwa yule ambaye anavuta sigara ama anakunywa pombe na anataka kuacha, ungemshauri vipi ndugu yangu? Kwa sababu wewe uko na ule ushuhuda kamili.
Nina ushuhuda wa kutosha, nina ushuhuda wa kutosha. Hivi vitu Mungu akikusaidia ni rahisi kuviacha, lakini kama hujajishikilia kwa Mungu akuweze kukusaidia si rahisi kuacha.
Wewe uliachaje sigara?
Maana mimi ni Mungu Mimi Mungu alinishikilia kwa sababu wakati Crusade ilikuja hapa nilikuwa na vijana wa Crusade muda wa wiki 2, wiki ya tatu wakati wakitoka kwenda kubatiza ndio na mimi nikajitoa kwenda kubatizwa.
Sigara uliachaje sigara?
Wakati nimetoka kubatizwa nilikuwa na sigara ndani ya nyumba pakiti 3 na mtungi mzima wa pombe, lakini nilikuja nikavimwaga baada ya wiki 2 sijavigusa, nikamwaga na sigara nikazitupa, mpaka dakika hii sasa hivi na miaka 4 sijaweka sigara mdomoni wala pombe.
Kuacha kuvuta sigara si rahisi, si rahisi. Wewe uliwezaje kuacha? Hiyo ndo nataka ndugu yangu.
Hiyo
Ulifanya njia gani ili kwamba ukaweze kumsaidia yule mwingine ambaye
ni maombi tu nilikuwa nikitumia zaidi. Ni maombi tu nilikuwa nikitumia.
Okay. Haya, hebu tukaweze kuona jinsi kazi ambayo ilikuwa inafanyika hapa. Mnafanya kazi gani ambayo mnafanya hapa? Hebu tusonge ndani.
Hapa kazi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo
Hapa basi tunaingia ndani, hapa ni tunaingia ndani sasa tuone. Hili ndio kanisa, hii ndio Sabbath School ya Kumba. Hii ndio Sabbath School ya Kumba. Ehe. Mzee, hii ndio Sabbath School ya Kumba hii. Ni kazi gani ambayo mliweza kufanya hapo?
hii ndio sababu ya Mungu. Kazi ambayo tumeweza kufanya hapa, tulikuwa tuna milango, tukaweka milango, tukamaliza milango, tukaweka madirisha.
Madirisha.
Tukamaliza madirisha, tukaanza kupiga plasta ukuta, kwa ukuta.
Ehe. Plaster. Na hiyo plaster hii inaonekana iko sawa kabisa. Ehe.
Tukamaliza hiyo, tukaingia chini, piga floor, na sasa hivi tumemaliza chini, tunaangalia kuweka tiles.
Chini. Mnataka kuweka tiles.
Tunataka kuweka tiles. Tiles zenyewe ziko hapa tayari,
Ziko wapi tiles?
ziko hapa.
Hiyo ni kama sanduku ngapi hizo?
Hizi ni box 40.
Wewe mnataka kuweka tiles? Okay, box 40 hizo. Na maridadi kabisa. Alafu pia naona hapa kuna viti pia.
Tunavyo viti hapa, viti vya watu wazima viko 31. Viti vya watoto viko 20.
20. Ah, hongera sana.
Tunazo meza hapo 3.
Meza. Hizi zote mlishirikiana hizi.
Hizi zote tumeshirikiana.
Amen, amen, amen. Ah, asante sana. Hii ndio kazi ya Mungu ambayo imefanyika hapa kushirikiana na mzee ambaye anatoa ushuhuda huyu ambao zimefanyika. Na wiki mnapangia kuweka lini tiles hapo?
Hii Mwenyezi Mungu akituwezesha wiki inayoanza tunatarajia kuanza kuweka tiles.
Okay. Na mnawaambiaje wale ambao sasa wanafanya kazi ya Mungu na kuwa ulegevu?
Tunawaambia waendelee kufanya kazi ya Mungu, wasichoke, na bado tuko hapo
Wale ambao ni wavivu kufanya kazi ya Mungu.
Tunawaambia kwamba kitu kikubwa saa hii katika maisha ambayo tunayo saa hii, tujiweke mbele kwa Mungu, tusiogope kufanya kazi ya Mungu. Maana hii kazi ndiyo itakayokuja kutusaidia katika safari yetu ili tuweze kufika kwenye kiti cha enzi cha Baba yetu.
Wewe kwa sasa hivi unasubiri nini? Unasubiri nini sasa? Kwa sababu
Mimi sasa hivi nasubiri kupewa taji tu na Mwenyezi Mungu, maana najua kwamba kazi hii ninayoifanya mshahara wake ni taji, nasubiri kwenye miguu yake.
amen, amen, amen. Ni sana. Kwa hivyo unachosubiri, unamsubiri taji ya Yesu Kristo, eh? Hiyo ni taji ya Yesu Kristo.
Ndio nasubiri.
Kazi umeifanya.
Kazi niliyofanya, nimevita, nimeipigana nayo mpaka dakika ya mwisho.
Vita vya imani. Basi mzee usife moyo, usife moyo, wewe tia bidii, usikate tamaa. Basi wapendwa, hapa ni kama vile mmeweza kusikia, hapa ni Sabbath School ya Kumba, na huyu mzee amekuwa mzee ako na imani sana, ako na imani sana. Wapendwa washiriki wote ama watu wote, tufanye kazi yake Mungu bila woga na bila kusitasita, na tutaweza kubarikiwa. Kwa sababu nilipokuja hapa nilikuja nikakuta mahali wamefika mahali fulani, lakini tulisukumana na tukaweza kuinuana na kutoa mchango polepole polepole, ndio hata mmeanza kuona hizi kazi zote ambazo zimeweza kufanyika hapa, tukitolewa na ushuhuda, kazi zote mmeziona hizi viti, na kama vile tumeweza kuelezewa hata plaster imeweza kuwekwa, madirisha tunaona sasa hivi kama vile tumeelezewa kwamba kazi nao, unapoangalia washiriki hapa ni wachache sana, ni wachache sana, lakini kwa sababu ya kutia moyo na support ya wapendwa hapa na pale, tunaona kwamba kazi ya Mungu imeweza kufanyika. Na mzee Daudi, unaonaje sasa haya mambo ambayo dunia kwamba kiuchumi mambo yanapanda bei, vitu vinapanda bei, hii inaashiria nini sasa?
Naam. Hiyo inaashiria kwamba hizi nyakati za mwisho hakuna kitu kingine ambacho saa hii tunachosubiri, tunasubiri Bwana wetu Yesu Kristo aje kutuchukua, kutuweka mahali ambako alituandalia.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba Yesu Kristo atakuja
Atarudi na uhakika huo wakati wowote ule.
lini? Kwa hivyo watu wakaweza kujiweka tayari.
Tukae tayari kwa ajili ya kuturudisha kwenye kiti chake.
Asante sana, Mungu akaweze kubariki.
Ili kwamba sote tukaweze kubarikiwa. Hadi wakati mwingine, Mungu awe nanyi daima. Amin.